Sasa sisi kama mkoa tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, kwanza kwa kuridhia mradi wa Mchuchuma na Liganga uanze. Maana hilo ndio jambo kubwa. Mradi ule umekaa miaka 40, lakini Mheshimiwa Rais alifanya maamuzi makubwa ya kulipa fidia bilioni 15 ili mradi wa Mchuchuma na Liganga uweze kulipiwa fidia. Lakini pia amezungumza zaidi ya mara 4 katika matukio tofauti, akizielekeza wizara za viwanda na biashara, wizara za uwekezaji na wizara zingine waweze kuona namna ambavyo wataharakisha mchakato wa kuanza kwa mradi mkubwa wa Mchuchuma na Liganga. Lakini hivi karibuni Mheshimiwa Rais ameridhia uwekezaji wa mradi mkubwa wa chuma cha Maganga Matitu, na siku ya tarehe 2 mwezi wa 8, baki wiki ijayo, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu Doto Biteko atakuwa hapa akiongozana na Waziri wa Viwanda na Biashara Mheshimiwa Jafo kwa ajili ya kusaini uwekezaji wa mradi wa Maganga Matitu, na tukio hilo tunatarajia lifanyike kijiji cha Mundindi. Sasa nimeanza kwa historia hii ili Watanzania, kwa sababu mradi wa Mchuchuma na Liganga na miradi yote ya Ludewa ni miradi ambayo ina matokeo makubwa sana ya kiuchumi kwenye taifa letu. Sasa ili miradi hiyo ifanye kazi, serikali ya awamu ya 6 imeenda kwenye kutibu vikwazo, na moja ya kikwazo ni miundombinu ya barabara ya kuwezesha kitakachozalishwa kwenye miradi ya Mchuchuma na Liganga kiweze kufika kwenye soko, na changamoto kubwa ni barabara. Sasa Mheshimiwa Rais kama alivyosema hapa injinia, tumepata bilioni 120 kwa ajili ya kujenga barabara ya zege kutoka Njombe kwenda Ludewa na baadaye kwenda kwenye maeneo yale ya mradi. Na barabara inayojengwa Ludewa inatajwa kuwa barabara yenye gharama kubwa sana kwa Tanzania. Kilomita moja, gharama za kujenga kilomita moja ya barabara ya zege Ludewa unaweza ukajenga wastani wa kilomita 3 mpaka 8 kwenye barabara za kawaida za lami, kwa sababu kilomita moja ya barabara hiyo inayojengwa hapo ya zege kwa gharama ni shilingi bilioni 1 na milioni 8. Wakati sisi kwenye barabara yetu ya kawaida ya lami hizi za kawaida tunazojenga tunajenga milioni 600, milioni 800. Kwa hiyo utaona kwamba pale unapoenda kujenga barabara ya Ludewa, na hata watu wanapokuwa wanazungumza, haijengwi barabara ya kawaida, inajengwa barabara ambayo itakuwa barabara yenye gharama kubwa sana katika miradi ya barabara inayojengwa Tanzania. Sijafahamu kwenye nchi zinazozunguka. Kwa hiyo ukiona inajengwa kwa bilioni 120, maana yake kilomita hizo hizo kama ni barabara ya lami ungeweza kuzijenga kwa bilioni 40 mpaka 50. Sasa hilo la kwanza. Lakini la pili ambalo ni vizuri wananchi wakafahamu ni kwamba tuko kwenye mwaka wa fedha wa serikali. Ndio tumeanza leo, tuna siku ya 25 toka tumeanza mwaka wa fedha wa serikali tarehe 1 mwezi wa 7. Niwahakikishie wananchi wa Ludewa, niwahakikishie wananchi wa mkoa wa Njombe, dhamira ya Mheshimiwa Rais kwenye kuhakikisha kwamba barabara ya Ludewa inajengwa kiwango cha zege kama ilivyokusudiwa, inamalizika kwa wakati, iko pale pale. Pesa zipo, wakandarasi wapo kama mnapoona hapa. Kama mnavyojua kwamba nchi tumepata changamoto kubwa sana wakati wa mvua, lakini utekelezaji wa mradi huo unaendelea na wanarudewa kama ambavyo Mheshimiwa Rais alizungumza siku ile tulipokuwa tunalipa fidia, Mheshimiwa Rais akapiga pale simu akawaambia wananchi wa Ludewa wajiandae kwenye uwekezaji. Kwa miradi inapojengwa, watu wote wanaotokea Njombe, watu wote wanaotokea Ludewa waanze kuangalia na kufuatilia ni fursa zipi za uwekezaji zitakazojitokeza baada ya barabara hizi kumalizika. Kwa sababu leo tunaona maroli mengi yanaenda Songea, Mbinga kwa ajili ya kusomba makaa ya mawe. Miezi michache ijayo tutaanza kuona malori yanasomba makaa ya mawe kutoka Ludewa kwenye mradi wa Mchuchuma. Sasa ni vizuri wananchi wa Ludewa na wananchi wa Njombe na hata halmashauri ya Ludewa wenyewe waanze kuwaandaa wananchi, lakini pia na kuwaandaa wananchi wote wa Tanzania kwamba tuna mradi mkubwa wa Mchuchuma na Liganga unaenda kutekelezwa, tuna barabara kubwa ya zege inajengwa kwenda kwenye mradi. Fursa hizi tunazitarajia zijitokeze baada ya miradi hii kukamilika.
Niwatoe hofu watu wa Njombe, niwatoe hofu watu wa Ludewa, lakini Watanzania ambao wanafuatilia ujenzi wa barabara hizo ili waweze kuanza kuchangamkia fursa ya chuma na makaa ya mawe yaliyoko huko, kwamba utekelezaji wa mradi, utekelezaji wa ujenzi wa barabara uko pale pale, na dhamira ya Mheshimiwa Rais kuona kwamba barabara hizi zinakamilika iko pale pale. Na niwakumbushe mwaka 2022 mwezi wa 8, Mheshimiwa Rais akiwa kwenye mkutano wa wananchi wa Njombe hapa Njombe mjini, aliwaambia watu wa Ludewa ameweka kwenye ratiba ya kuja, kwa sababu tayari kilomita 50 za barabara zimemalizika, kilomita 50 zingine wakandarasi wako site. Matarajio yetu ni kwamba Mheshimiwa Rais ataweka jiwe la msingi mwenyewe na Mheshimiwa Rais atafungua barabara hizo yeye mwenyewe, na hela zake, hela zinaendelea kuja kwa ajili ya kukamilisha hiyo miradi. Niwatoe hofu na niwaongezee ujasiri watu wote ambao wanataka kuwekeza kwenye maeneo ya Mchuchuma na Liganga, vijiji vya Mundindi kuliko na miradi ya chuma ya Maganga Matitu, kwamba barabara hizi zinajengwa na tuwakaribishe kwa ajili ya aina yote ya mawazo ya uwekezaji. Sisi kama mkoa na halmashauri ya Ludewa tuko tayari, lakini wakumbushe kwamba miradi hii ni ya kitaifa. Sisi watu wa Njombe, watu wa Ludewa tuna kila sababu ya kuishukuru serikali. Tuna kila sababu ya kuishukuru serikali, watu wa Njombe ambao ni barabara ya zege, na tunamshukuru sana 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 Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kukwamua mradi wa Mchuchuma na Liganga ambao kwa miaka zaidi ya 40 umezungumzwa tu kwenye maneno, hatukuwahi kuona utekelezaji wake, na anatekeleza kwa vitendo, kwanza kwa kulipa fidia, mbili kwa kujenga miundombinu ambayo imekuwa kikwazo kwa wakati wote kupata wawekezaji kwenye maeneo hayo. Mkandarasi mshauri, tunakushukuru.